Hivi kwa mfano ndugu yako, jamaa yako au mtu wako wa karibu akikualika kwenye birthday yake, akikualika kwenye harusi, akikualika kwenye kipaimara au kwenye komunio, na ukawa unapaswa kutoa zawadi, ni aina gani ya zawadi ambayo unaenda kutoa kwa huyo mtu? Hebu jaribu kufikiria hili kwa dakika kadhaa au kwa sekunde kadhaa kabla hatujaendelea. Leo hii nimeona nikushirikishe aina tatu ya zawadi unazoweza kutoa siku ya birthday. Aina ya kwanza ya zawadi ambayo unaweza ukatoa siku ya birthday au siku ya harusi au siku ambapo mtu amepata kipaimara au komunio ni kumnunulia hisa. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Kampuni ambalo linakuwa limeanzishwa na kikundi cha watu, unakuta kwamba linafikia hatua ambapo linakuwa linahitaji mtaji zaidi ili liweze kukua zaidi. Kwa hiyo linatoa sehemu ya umiliki ambalo linauza kwa watu wengine. Kwa hiyo wewe unaponunua au unapompa mtu hisa, maana yake unakuwa umemnunulia sehemu ya umiliki wa kampuni. Tofauti na zawadi nyingine, zawadi hii ya hisa ni zawadi ambayo inaweza ikadumu kwa muda mrefu na mtu anaweza akaitumia kwa kipindi cha maisha yake yote. Yaani kwamba ataendelea kupata faida, ataendelea kupata gawio ambalo linatokana na hizo hisa kwa kipindi chote cha maisha mpaka pale yeye atakapoamua kwamba sasa ninauza hisa zangu. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni moja ya zawadi nzuri sana ambayo unaweza ukampa mtu siku ya birthday, siku ya harusi, siku ya kipaimara au komunio. Ni zawadi ambayo inaweza ikadumu kwa kipindi kirefu. Aina ya pili ya zawadi ambayo unaweza ukamnunulia mtu ni vitabu. Abraham Lincoln amewahi kunukuliwa akisema kwamba rafiki wangu wa kweli ni yule ambaye ananipa kitabu. Waafrika wengi sana tumekuwa hatuna utaratibu wa kusoma, na wengi sana wamekuwa wanasema bwana, sisi Waafrika sio wasomaji, sio nini, lakini kwenye vitabu kuna vitu vingi sana ambavyo vimefichwa na siri nzuri sana ambazo zina suluhisho la matatizo ambayo wewe hapo unayo. Kwa hiyo ukiona mtu amekupa zawadi ya kitabu, ujue huyo ni mtu ambaye kiukweli anakupenda sana, amekupa hazina kubwa sana, kwa sababu kuna siri nyingi sana katika vitabu. Ndio maana yule mtu akaamua kusema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu basi kiandike katika kitabu. Mimi naamini huyu jamaa alikuwa msomaji mzuri sana wa vitabu, ndio maana akaamua kusema hivyo, kwa sababu aliona ndani yake kuna siri nzuri sana ambazo laiti kama Waafrika wangekuwa wanasoma vitabu basi wangeweza kuzigundua. Hiyo ni zawadi ya pili ambayo unaweza ukampa mtu kwenye matukio hayo ambayo nimeyataja: birthday, harusi au kipaimara pamoja na komunio. Aina ya tatu ya zawadi ambayo unaweza ukatoa kwa mtu ni zawadi ya miti. Hebu fikiria ukimpa mtu zawadi ya miti ambayo umepanda, miti 10, miti 20. Hivi unaionaje hiyo zawadi kwanza? Niliwahi kupata siku moja wakati nasikiliza redio nikasikia kwamba Wahindi wana utaratibu wao kwamba kadri mtu anavyokuwa anaongeza miaka kuna utaratibu wa kumpa zawadi ya miti. Kila mwaka unaoongezeka kwake kuna kuwepo na utaratibu fulani wa kumpa miti. Kwa mfano kama mwaka huu amepewa zawadi ya miti 111, mwaka unaofuata atapewa miti zaidi ya hapo. Mwaka utakaofuata atapewa zawadi ya miti zaidi ya hapo, hivyo hivyo. Ni utaratibu ambao ni mzuri sana na ambao pia wewe unaweza ukautumia. Hebu fikiria ukimpa mtu miti 10 leo hii, miaka 10 inayokuja nadhani itakuwa ni hazina kubwa sana. Au wewe fikiria kama ungekuwa umepewa zawadi ya miti miaka 10 iliyopita. Sasa kulingana na utaratibu ambao wewe mwenyewe umekuwa nao wa kutoa zawadi, hizi aina tatu ya zawadi ambazo nimekutajia leo zitakuwa ni zawadi bora sana kama utazitoa kwa watu kuanzia leo hii ambapo umesikia hiki kitu.
Na ubora wa hizi zawadi sio kwamba zinahitaji gharama kubwa sana, labda wewe tu ukiamua kwamba uendelee na aina yako ya fikra ambayo ulikuwa nayo hapo zamani. Lakini hii aina ya zawadi ni aina ambayo unaweza ukaitumia hata kama unaanza kwa gharama kidogo sana, lakini ikawa ni zawadi ambayo utampa mtu na ikaendelea kumnufaisha kwa kipindi kirefu sana. Mimi naitwa GodiusRweyongeza kutoka Songambele Blog. Hakikisha umesubscribe hapa kwa ajili ya mafunzo mengine zaidi yatakayokuwa yanazidi kukujia hapa. Nikushukuru sana na nikutakie kila la heri.